Huku mbele utashangaa sana kumwona mwamba kuitwa Kipala akiwa ni jini.
What?
Najua utashangaa sana, na kitu ambacho unaweza ukakishangaa sana ni kwamba inawezekanaje Kipala awe jini?
Mhm.
Tukumbuke Kipala alikuwa na mahusiano na Sandra, huyu ambaye ni jini Sandra, jini mwenye pacha wake, jini aliyekuja ulimwenguni kwa ajili ya kupambania uhai wa pacha wake.
Aha.
Sasa kwa nini Kipala aje kuwa jini? Najua hii inakufikirisha sana, lakini punde si punde nitakwenda kukujuza vizuri kinaga ubaga ya kwamba ni kwa nini Kipala anakuja kubadilika kutoka kwenye ubinadamu mpaka ujini. Salia na mimi na muda si mrefu nitakuelekeza. Lakini pia kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa tamthilia hii safi kabisa ya kuitwa Sandra, lakini bado huja subscribe katika chaneli yetu, ni kuombe chukua muda wako hivi sasa, bonyeza neno subscribe lililopo chini pembeni ya video hii ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo huu safi kabisa kutoka hapa hapa kwa bidada wa kuitwa Sandra Official.
Yes.
Sasa muda sio mrefu nitakuelewesha kwamba ni kwa nini Kipala ambaye tunamfahamu akiwa ni binadamu kabisa 100% kama tulivyokuwa mimi na wewe, lakini muda sio mrefu atakwenda kuwa jini. Na hii yote ni kwa sababu Sandra ameanza kutengeneza upendo ambao ulikuwa umejificha kwenye moyo wake, na mdogo mdogo atakwenda kuonesha wazi. Sasa ili aweze kuoana na mwamba wa kuitwa Kipala, ni lazima kuna jambo litafanyika. Aidha mmojawapo kwa maana ya Sandra abadilike kutoka kwenye ujini kuja kwenye ubinadamu, ama Kipala abadilike kutoka kwenye ubinadamu kwenda kwenye ujini. Hapo ndipo ndoa yao itaweza kufanikiwa.
Aha.
Sasa muda sio mrefu nitakwenda kukuonesha mdogo mdogo ya kwamba ni nani atabadilika kumfuata mwenzake. Yes. Sasa ujini umefanikiwa kumtoka bidada kuitwa Suzi. Na kitu sichokijua ni kwamba moyo wa Suzi hivi sasa umeanza kumpenda mwamba kuitwa Kipala.
Mhm.
Japo mwanzo ilikuwa ngumu sana kumpenda Kipala kwa sababu ukizingatia Suzi alikuwa hana upendo wowote na mwamba kuitwa Kipala, bali yeye alikuwa anaangalia maokoto tu, na akili za bidada Suzi pamoja na mama yake zilikuwa sawa, kwa maana Bi Migomba. Wao walikuwa wakiangalia maokoto tu, hawakutaka kuangalia huyu ana kipala kama kidonda, hakutaka kuangalia na komwe wala ni mweusi kama gwa mafuta ya petroli. Kikubwa alichokiangalia wao ni maokoto tu. Na hii ndivyo ilivyo sawa kwenye karne hii ya 22. Wadada wengi huangalia maokoto na wala sio mionekano au uhandsome boy wa watu, badala yake wanaangalia masilahi tu. Sasa kwa hivi sasa, baada ya ujini kuwa umemtoka ule ujini ambao alikuwa amepatikizwa na jini Mgaya, hivi sasa bibi Suzi ametokea kumpenda kisawasawa mwamba kuitwa Kipala. Sasa hapa ninavyoongelea kumpenda, sio kwamba anampenda kimasilahi tu eti kwa sababu Kipala bado yuko na zile mali kwa maana ya mjengo aliopewa na bidada kuitwa Sandra. Sio hivyo, bali amempenda kutoka moyoni kwa sababu kaamini na kashajifunza kwamba maisha hayaangalii mali tu, bali ni upendo unaotoka moyoni. Na hilo limekuja kuthibitishwa baada ya kugundua kwamba Kipala anampenda kutoka ndani ya mtima wake na wala hayuko pale kwa ajili ya kumlaghai ama kumchezea tu. Hivyo na yeye amekwisha kupima na kutafakari ya kwamba endapo atakuwa na Kipala basi atakuwa mikono salama zaidi. Unajua kuna kitu kimoja hapa ambacho hautofundishwa popote, lakini kwa mara ya kwanza ngoja nikuelekeze. Katika maisha sasa hivi ni bora ukampenda ama ukamkabidhi moyo yule anayekupenda zaidi wewe kuliko wewe unavyompenda, kwa sababu ukifanya hivyo wewe mwenyewe utajaribu kuupandikiza moyo wako upendo, upendo huo ambao baadaye utakuja kutengeneza bondi na yule mtu ambaye anakupenda. Na ukizingatia kwamba yule ambaye anakupenda kaa tu hawezi kuja kukuumiza, bali labda wewe tu mwenyewe uzingue. Lakini ukisimama katika njia zilizo sahihi na za haki, basi utakuwa mikono salama na siku zote mambo yataenda barabara kama yalivyopangwa.
Yes.
Sasa hivi sasa Suzi katokea kumpenda Kipala na kampenda kweli kweli, na hivyo muda sio mrefu tutegemea kuona ndoa kati ya Bibi Suzi na mwamba kutoka Kipala. Japo tukumbuke huku jini Sandra naye Alitoka kimapenzi na Kipala na kuna namna fulani hivi hisia za upendo zimeanza kujengeka ndani ya mioyo yao wote wawili. Sasa ni nani atatwaa hili jimbo? Je, ni bibi ya kuitwa Sandra kwa maana jini Sandra, ama ni bibi ya kuitwa Suzi? Tuendelee kucheki huu mzigo, manake huko mbele maswali yote tunayawaza yatapata majibu yake. Huku jini Mgaya kwa sasa hana nguvu tena za kupambana na bibi Sandra, na Sandra anakwenda kuwa malkia wa ujini, na hivyo tutegemee kuona ya kwamba jini Mgaya pamoja na vibaraka wake wote ambao walikuwa wakiwatumia katika misheni zake wote wamekwenda kufeli na hakuna ambacho watakiambulia tofauti na maumivu tu, kwa sababu hivi sasa tukumbuke pacha wa jini Sandra yupo hai na ana nguvu za kushanta, na ukizingatia pia hata Sandra mwenyewe ana nguvu kama zote. Hivyo kama Mgaya atahitaji kupambana na bibi Sandra, basi ajipange kwelikweli.
Aha.
Suzi baada ya kuwa ujini umemtoka akakimbilia kwa shosti yake bibi Winnie. Japo Winnie pamoja na marafiki zake wale wawili walimuogopa sana, wakiamini ya kwamba bado ni jini, na ukizingatia kwamba marafiki zake na Winnie walipotoka pale walibanwa katika 18 na huyu bibi Suzi aliyekuwa bado ana nafsi ya Mgaya, lakini pale pale alitokea Sandra na akaweza kuokoa. Sasa baada ya tukio hilo la kuweza kuokoa, wakarudi mbio mbio kwa bidada wa kuitwa Winnie, na huku waliporudi wakakimbilia ndani, kumaanisha kwamba Suzi bado anaendeleza ubaya ule ambao alikuwa akiuonesha hapo mwanzo.
Oh my God.
Japo hivi sasa Suzi amekuja kwa kulia na kwa kuhuzunika, kwa sababu yeye alikuwa akitumiwa tu na wala hakuwa na nguvu zozote na wala yeye siye jini. Sasa anavyogonga wanaofunga mlango kwa nje na hawakutaka kumsikiliza. Wakajaribu kusikilizia kama nje kuna amani, lakini baada ya kuthibitisha kwamba nje kuna amani na yule si jini, kwa sababu angekuwa ni jini basi huenda angeingia ndani kimeujiza. Basi walivyogundua hilo wakafungua mlango na kwenda kumwangalia, je, ni Suzi kweli? Japo wamekuja kwa uoga na kumwangalia, lakini mwisho wa siku wakabaini na kugundua kwamba alikuwa ni Suzi binadamu mwenzao, hivyo hakuna haja yoyote ya kumtenga, bali washikane naye pamoja na kuanza safari mpya ya kuyafuta yale ya nyuma yaliyopita na kuyaanza maisha mapya ya amani na upendo baina yao.
Yes.
Sasa Suzi na Winnie wakaamua moja kwa moja kufunga safari kwenda kwa Kipara ili kuyaongea na kuyajenga, ili sasa wayaweke sawa. Lakini tukumbuke ya kwamba nilikuambia kwamba Suzi hivi sasa anampenda Kipara na alikwisha kumwambia Winnie pamoja na marafiki zake ya kwamba anampenda sana kutoka moyoni. Hivyo msimamo pekee aliokuwa nao ni kwamba anahitaji wafunge ndoa ili wawe kitu kimoja. Je, unahisi hili litawezekana? Wakati huo huo, Bibi Sandra anampenda sana mwamba wa kuitwa Kipara na anatamani amuoe, japo hapa kuna mawili.
Mhm.
Haiwezekani jini na binadamu wakaoana wakiwa kwenye hali za kawaida mpaka haya mawili kati ya mojawapo yafanikiwe. Utakwenda kunielewa vizuri. Jambo la kwanza ni kwamba aidha Sandra abadilike kuwa binadamu ndipo aweze kuoana na Kipara, ama Kipara abadilike kuwa jini ndipo aweze kuoana na bibi Sandra. Na ndio maana hapo nyuma nilikwambia kwamba Kipara anakwenda kuwa jini na yeye atakuwa mfalme katika ujini wa bibi Suzi pamoja na majini wengine wote kule ujinini.
Aha.
Sasa huku kwa Kipara, baada ya kuwa ameona kwamba Juma Jicho pamoja na Bonge kwamba Kipara hivi sasa kakabidhiwa mjengo. Sasa wanachokiona ni kwamba bora waupige mnada tu ule mjengo ili kila mmoja afe na chake.
What?
Japo itakuwa ngumu kwa Kipara kwa sababu anampenda tayari bibi ya kuitwa Sandra, hivyo hayuko tayari kuona anapitia wakati mgumu kwa kumkosea Sandra. Sasa unahisi ni nini hatima yao hawa watatu, kwa maana Kipara, Bonge pamoja na Juma Jicho? Yes, tuandikie maoni yako hapa chini. Lakini pia je, unaamini ya kwamba Kipara atakwenda kumuoa Sandra na yeye atakuwa mfalme katika ujini wa ujinini kule, ama itakuwaje? Ama kati ya hawa wawili, kwa maana Bibi Suzi na Sandra, nani ambaye ungetamani awe mke wa Kipara? Yes, hadi episode nyingine, we are Uchi and thank you.